Kumbukumbu na kumbukizi za utengano. Tujue nani alitengana, alitengana na nani, wapi, kwa nini, vipi na lini. Kwani bahari katia chumvi ye Kazija? La, hapana. Mtoto akililia wembe mpe. Nafasi Musa alipewa. Kazija alikuwa na sababu kubwa sana ya kumkubali Musa, kwani Musa alikuwa ni mtoto wa kwanza wa nani? Wa Bwana Maksudi. Naye Kazija alikuwa na deni alilotaka kumlipa bwana huyo kwa ajili ya shogake Bi Farashu. Je, mwamkumbuka Bi Farashu? Farashu alikuwa ni mamake Mwanasururu ambaye alikuwa ni mke wa kwanza wa Bwana Maksudi. Bwana huyo alimtesa bibi huyo uhuni kweli, alimtenda na hata kumtawisha. Hata kwa mabavu alimnyang'anya kila kitu, ng'ombe, fedha, vyombo vya dhahabu, na hatimaye akamtenga. Hatimaye kwa shida na dhiki bibi huyo akatengana na ulimwengu. Utengano. Utengano ni riwaya ambayo imeandikwa na mwandishi mashuhuri Said A. Mohamed na kuchapishwa na Longhorn Publishers. Ni hadithi ambayo inazungumzia familia ya Bwana Maksudi ambaye ni mmoja kati ya wahusika wakuu katika riwaya hii. Anwani Utengano. Mwandishi ametumia wahusika kama vile Bwana Maksudi, Kazija, Maimuna, Musa, Bitamima, Bitikocho, Bifarashu, Inspekta Fadhili, Mama Jeni, James, Kabi na wengineo. Licha ya dhamira yake kuu ya kuonyesha jinsi jamii inavyotumia asasi za kidini, mila na tamaduni ili kumkandamiza mwanamke, mwandishi pia ameshughulikia masuala mengine nyeti katika riwaya hii. Kwa mfano, ukoloni mamboleo, uongozi mbovu, dhulma dhidi ya mwanamke, nafasi ya wanawake katika jamii, uzinzi na usherati, starehe, mapenzi na ndoa, ukosefu wa maadili ya jamii na kadhalika. Basi ili kujua kinaga ubaga kuhusu riwaya hii ya Utengano, sisi wana Minara ya Sanaa tunakualika jukwaani kuitazama riwaya ya Utengano, riwaya ambayo imeandikwa na mwandishi mashuhuri Said A. Mohamed, kuchapishwa na Longhorn Publishers. Bila shaka kimeelekezwa na kuletwa kwenu na kutambwa kwenu na Stefano Mbisimbisi, mwelekezi mkuu na mtambaji mkuu Minara ya Sanaa. Karibuni. Bi Farashu alifanya kweli kama alivyosema. Alimsafirisha Maimuna kwenda pumziko. Jioni waliingia kwenye basi na baada ya safari ya siku ngapi? Siku mbili. Waliweza kufika kwa Mama Jeni pumziko. Pumziko, pumziko, pumziko kweli kweli. Licha ukubwa wake ambao ungalikadiriwa na jiji lolote la kisasa kama vile Arusha, Tanga, Kampala au hata Nairobi, lilikuwa na uzuri wa sifa na maskatimu za kustarehe, vilabu vya usiku, vyumba vya siri au mkipenda danguro zilijaa, usiseme sinema na drive-ins. Mbali na mahoteli makubwa makubwa, majumba makubwa ya kukodi, ya kulala na kulalia tena vizuri. Mama Jeni alikuwa akimiliki danguro, na kama vile alivyosema yeye, hiyo ilikuwa ni kama kazi yoyote ile. Naye alifurahia sana kumpokea Maimuna. Alimchukua kama chombo kipya kilichoweza kuinawirisha biashara yake vilivyo. Alifanya kila hila, kila nia kumtia Maimuna katika shengeshe, lakini wapi ndugu zangu, Maimuna alikuwa mgumu wa kufungua, alikataa. Basi siku moja Maimuna aliamua na Majeni akamfungia ndani ndani na bwana mmoja kwa lazima ambaye alikuwa ni mlevi, naye mwamkumbuka, huyu alikuwa ni James. Basi liliondoka pumziko mnamo saa 2 za usiku. Njiani Maimuna aliwaza na kuwazua kuhusu yale yaliyomkumba. Alifikiri nyuma. Ghafla kivuli cha Dora kilimjia. Alikumbuka Dora akimhadithia kuwa yeye hana mama wala baba, kuwa yeye Dora ni mwana wa kuokota, kwa yeye Dora amelelewa na Mama Jeni, na kwa yeye Dora aliingilia kazi hii ya udanguro angali mwari na hata hakujua vipi. Ama kweli walikuwa ni marafiki waliopendana kama chanda na pete. Walikuwa ni marafiki waliopendana kama ambari na zinduna. Basi alikuchukua muda mrefu kabla ya kufika Bobea. Naye Maimuna hakupata shida tabu kugundua pale kwa Biti Sururu, kwani Biti yule alikuwa maarufu sana pale Bobea. Basi baada ya kutengana na mamake, babake na pia kakake Musa, mamake Bitamima, babake Bwana Maksudi, kakake Musa, na pia kutengana na yule mfanyikazi wao Biti Kocho, na pia nyanya yake Bi Farashu, nyanya yake Kabi. Maimuna sasa ametengana na ulimwengu.
Anatapatapa katika tope la utengano, anachokitazama hakijui, anachokinusa haisi harufu yake, anachokitazama hakioni, anachokiwaza hakifikirii. Swali ni je, Maimuna ataweza kuishi maisha yasiyokuwa na taksiri katika ulimwengu huu wa utengano uliojaa taksiri? Basi baada ya kujua ni nani alitengana, wapi, kwa vipi na nini na wapi na lini, sasa hapo ndipo nimelikunja jamvi letu la riwaya ya Utengano. Tutakutana tena tukijua upande wa Mwisho wa Kosa, tukisimulia riwaya ya Mwisho wa Kosa ili tujue nani alikosea, alikosea wapi, vipi, kwa nini. Kazi yake Zibruan. Nimekuwa wenu mtambaji wa kipekee Stefano Mbisimbisi. Hadi wakati mwingine, na kuaga na msemo unaosema samaki mkunja ngali mbichi, na pia mchama ago wa nyeli huenda akauya papo. Haha.